Tuangazie wiki iliyopita katika ulimwengu wa technology. Shirika la anga za juu limepata pigo baada ya jaribio lao la kurusha flying saucer angani kufeli. Lengo lake ilikuwa kuifanyia utafiti flying saucer hiyo wakati inapoanguka kupitia usaidizi wa parachuti. Ilidhaniwa kuwa siku moja technology hiyo itatumika kutuisha vyombo vinavyotaka kutua katika sayari ya Mars. Utafiti huo unatafuta parachuti ambayo haitapasuliwa. Wiki iliyopita kampuni ya Apple ilizindua huduma mpya ya kusikiliza muziki. Huduma hiyo inachanganya nyimbo na video, redio inayotangaza saa 24 na mbinu ya wasanii kutumia na nyimbo ambazo hazijazinduliwa. Wakiwa na lengo la kufikia watu milioni 800 ambao tayari wanatumia iTunes, ni mshindani mkubwa kwa huduma kama vile Spotify. Kuimarisha nguvu za kikanyagio cha kupeleka baiskeli kupitia nguvu za betri, e-bikes zimepata umaarufu kwa muda sasa. Lakini vikanyagio hivyo vinavyotumia nguvu za betri bila nyororo husukuma jenereta ambalo huzungusha matairi. Lakini technology hiyo mpya na mtu anayeendesha hukwama wakati betri inapokwisha. Na hatimaye basi, zawadi ya technology ya majimaji wiki hii inaenda kwa chuo kikuu cha Stanford ambacho kilizindua kompyuta ya maji. Kompyuta hiyo inatumia matone ya maji yaliyo na sumaku ambayo huzungushwa katika ubao. Amini usiamini, na uwezo wa kutoa huduma kama zile za kompyuta. Ubaya wake ni kwamba iko polepole ikilinganishwa na kompyuta ya kawaida.